Hakuna kila kiongozi lazima ajitolee kufanya kazi. Na Rais William Ruto amejitolea juu na chini kuhakikisha ya kwamba hii nchi inasonga mbele. Unajua, ukitaka kuwa kiongozi mzuri lazima uchukue risk saa ingine. Kwa nini? Sababu kuna vitu zingine rais akijaribu kufanya, watu wengine wanakimbia kotini, wanazuia. Eti rais asifanye hiyo, akifanya hiyo eti 2027 eti atapita bila kupingwa. Sasa wanakimbia kule kotini kusimamisha. Na ndio maana sisi tulikuwa tunaambia tu Koome kwa uzuri. Kuna majudges wengine ambao ni corrupt, which is true. We kama umeshaenda kotini, corruption inaanzianga kwa mlango. Na alikuwa anasema ukweli. Sasa saa hii mimi nawauliza, rais angoje tu maneno ya koti, asitengeneze manyumba watu waishi eti sababu ya koti? Mimi nawauliza. Alafu isitoshe, bwana wananipigia kelele na wananiambia time, wacha nimalize. Alafu isitoshe, kuna watu wanapiga hapa kelele, kusema ukweli, mnapiga kelele. Wewe unaishi hapa Soweto, mwingine anaishi Mathare, mwingine anaishi Kibera. Mvua ikinyesha mtoto wako anakunywa sewage na bado uko hapo unasema rais atutengeneze nyumba, hatutaki. Kumbavu wewe, tutatengeneza nyumba cha lazima. I am telling you, nyumba lazima tutatengeneza, mkatae mkubali, mtaishi kwa nyumba yenye sisi tunataka kama wana UDA. Ni watu wa kuzimia, nyinyi ndio maskini kabisa, mnakuja kusumbua watu hapa.
Mr. Speaker, before I contribute to the matter, order members, before I contribute, kabla nichangie, Mr. Speaker, you must not allow vulgar language on the floor. You must.